Kabisa kwamba kumbe amesainiwa Roc Nation. Sasa watu kazi ya kwanza wanakuonyesha kwamba zile body, hot body, sio hot pot, hapana, ni hot body. Hey, mama yangu jamani. Mungu akupe nini Makmuga. Tayari sana. Anyway, sawa, wakati huu bwana ni wakati wa Connect na Dunia. DJ Diomi anaifunga set ya mwisho ya Sound Bar kwa leo Alhamis. Kaka. Unabaki kasri. Haina shida. Wewe utabaki, sisi tutakuwa tuko hapo nje tunakula mema nchi kidogo na Prince Dully Sykes. Wakati huo nakukumbusha kwamba kinywaji chako kiwe ni Smirnoff. Unajua leo kuna nimeambiwa Brazil wanacheza something kama hivyo bwana. Na mimi unajua timu zangu mimi Unyamwezi moja, Afrika mbili.
Noma.
Yani mdogo mdogo.
Ami Afrika kiukweli hadi sasa hivi ni timu yoyote ya Afrika atakayocheza inafanya poa, mimi ninaishabikia.
Hapana, ulishasema Morocco wewe wakukatae.
Morocco mimi nishawakataa, lakini kwa performance walioifanya game ya kwanza, niko nao sako kwa bako kaka. Sako kwa bako.
Kaka mbona ueleweki? Unaenda mbele na kurudi nyuma.
Nimerudi pale pale kati. Morocco niko nao sako kwa bako, Congo sako kwa bako, Ghana sako kwa bako.
Kongo wanangu. Atena mabuku na makongo.
Senegal game ya kwanza wamefungwa, ila nipo nao sako kwa bako hadi mwisho wa game.
Okay.
Yeah man.
Basi haina noma. Wakati unakwenda kutazama game za FIFA World Cup au vibana 2026, hakikisha unakuwa na Smirnoff yako, kama ni Smirnoff Ice Black, kama ni Guarana, kama ni Pineapple Punch, kama ni Vodka 21, Mills 750. Na nimekwambia ukiwa na vodka hakikisha ice ice zisikose, kichanganyio kisikose, glass achana, haipendezi kuwa kwenye disposable, unaua brand.
Muhimu, muhimu. Muhimu. Lisikose. Nahitaji glasi la kioo.
Transparency, yani inaonesha kilichomo.
Yeah man.
Unaelewa sasa unaweka kwenye disposable tena, disposable yenyewe ina rangi ya njano kaka.
Uongo. Tumie hiyo.
Inakuaje? Wewe vipi bana? Acha mambo. Kamata glass, kamata ice, mimina mule ndani, weka mambo.
Au.
Tuondoke.
Yeah man. So nataka ni connect na dunia kwa issue ambayo Travel alianza nayo mapema kabisa. Kama aliangalia mbele hivi itakuwaje? Wewe unaijua ile sign tune ya Sheta kipindi fulani? Angalia mbele wewe. Hiyo unaikumbuka hiyo? Yeah man. Sasa Bang inaonekana aliangalia mbele before ya time. So tunaongelea issue ya P Diddy, muda wake wa kutoka gerezani kupunguzwa, na inawezekana isiwe ni story ya kushtusha kwa watu wengi kwa sababu imekuwa ni michezo yao, yani time yake iliongezwa ikapunguzwa ikaongezwa ikapunguzwa ikapunguzwa imepunguzwa tena. Kwa hiyo inawezekana leo imepunguzwa, kesho tukakutana na taarifa nyingine kwamba bwana P Diddy inabidi atoke 2029, mwaka umeongezwa tena kwa sababu ya hiyo series ya kuongeza kupunguza kuongeza kupunguza, na nitakwambia kwa nini.
Ya R. Kelly yenyewe ilibaki kama ilivyo kumbe.
Iko vile vile na manjegeka. Ya P Diddy, unajua P Diddy mara kwanza alihukumiwa mwaka 2025 mwezi Oktoba.
Yeah.
Ya man, alihukumiwa tarehe ya kutoka baada ya hukumu yake ya kwanza ilibidi atoke mwezi Mei tarehe 8 mwaka 2028. Ya kwanza hiyo ndio ilikuwa imepangwa. Baadaye ikaongezwa mbele tena hadi mwezi Juni tarehe 4 mwaka 2028. Baadaye ikapunguzwa hadi mwezi April mwaka 2028 tarehe 25 mwezi April.
Du.
Baadaye ikapunguzwa tena hadi tarehe 15 mwezi April, kutoka mwezi April tarehe 25 hadi tarehe 15 mwaka huu 2028. Sasa hivi imepunguzwa tena kutoka mwezi April tarehe 15 hadi mwezi Februari tarehe 23 mwaka 2028. Sababu ya kuongeza kutoka mwezi Mei ile Juni 28 ni kwamba alikuwa na madai ya kwamba alikuwa anakiuka baadhi ya kanuni za gerezani, ikiwemo kupiga simu kuwaunganisha watu watatu kwa wakati mmoja, na madai ya kutumia pombe ambayo pombe ilikuwa imetengenezwa humo humo ndani ya gereza. Sasa utajua wewe ingredients na vichanganyio alitoa wapi wakina P Diddy hawa, ila wakatengeneza na wakaona kabisa na TBS na wakanywa.
Watu we yani wewe unajifanyia mbishi. Yaani wewe si mbishi. Uko za kumazese.
Si freshi haina noma.
Yeah man.
Ila wadao wewe si unajiita una manamba?
Hizo. 23, 45, 16.
Sasa ngapi ngapi? Freshi hizo.
Hizo.
Unanielewa baba? Hizo, ila kuna wanao.
Hawa.
Hawa sasa wao viwanda, si kuna maeneo, kuna Mikocheni viwandani.
Kwa hiyo na gerezani viwandani.
Afu una cha kuambia.
Kudadadeki. Sasa naomba nirudie hiyo.
Una cha kuambia.
Sababu kubwa iliyotajwa ya P Diddy kuongezewa muda wa mara ya kwanza ilikuwa ni kwamba anajihusisha kwanza na mambo ya kupiga simu kwa kuunganisha watu watatu, kitu ambacho hakiruhusiwi. Inabidi uongee na mtu mmoja kwa sababu inakuwa iko monitored pia na gereza, manake gereza inakuwa ndio kama third party. Sio, umeelewa? Ila yeye alikuwa anapiga watatu. Issue nyingine ni kunywa pombe iliyotengenezwa ndani ya gereza jamani. Kina Diddy wame
Hapo afu ipe jina sai, ite mvinyo.
mvinyo wa gerezani. So baadaye muda wake ulianza kupunguzwa kutokana na kushiriki program moja maalum ya marekebisho ya gerezani. Na hii program yenyewe waga ni ya matibabu ya matumizi ya dawa za kulevya ambayo inaitwa RDAP, ambayo chini ya Marekani inaweza ikamfanya mfungwa aweze kupunguziwa muda wa kifungo chake kama akiwa anashiriki kikamilifu na kuonyesha maendeleo mazuri ya kubadilika kutoka kwenye tabia ya uraibu, utumizi wa madawa ya kulevya ikiwemo na pombe pia kama hivyo kina Diddy na nini, umeelewa? Kwa ukishiriki hiyo, of course ilikuwa ukishiriki hiyo basi maendeleo yako yakiwa mazuri, vitu vinakuwa vizuri, unapunguziwa muda.
Watu wako very serious.
So kwa ujumla tangu ahukumiwe Oktoba 25, P Diddy ameondolewa takriban miezi mitatu na nusu kwenye muda wake wa kifungo cha mara ya kwanza. Badala ya kutoka Juni 4 mwaka 2028, sasa hivi anatarajiwa kutoka Februari 23 mwaka 2028, na hii ni kutokana na mabadiliko mengine ya kisheria na kiutawala pia. So kwa haraka haraka hizo ndo sababu ambazo zimepelekea P Diddy aweze kupunguziwa muda. Ya kwanza kubwa kabisa ni hiyo kushiriki hayo marekebisho, ushiriki wake wa kwenye program maalum ya marekebisho ya matumizi ya dawa za kulevya ambayo hiyo wage inachukuliwa very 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 serious. So ukiachana na hiyo pia kama unafuatilia vizuri, P Diddy na timu yake ya sheria waliwahi kukata rufaa mawakili wake, walitaka kwamba hukumu yake ipunguzwe zaidi au ibatilishwe. Sasa hadi sasa hivi bado hakuna ushahidi kwamba labda ile rufaa ya wanasheria wake labda ndio imefanya kazi kwa kuomba hukumu ipunguzwe, labda ndio sababu ikapunguzwa. Haijatolewa taarifa rasmi kwa sababu bado pia ile rufaa yake haijakamilika uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo inawezekana mawili, aidha kupunguzwa kwa muda wa P Diddy kukaa gerezani ni kwa sababu ya lile ombi rufaa ya wanasheria wake, lakini pia kama sio kwa sababu hiyo na wanaambiwa kwamba bado uamuzi wa mwisho wa rufaa ya wanasheria wake haijatolewa, maana yake inawezekana huu uamuzi ukawa ni wa mahakama kawaida, then kwa sababu bado uamuzi wa mwisho wa rufaa haijatolewa, inawezekana uamuzi wa mwisho wa rufaa ukatolewa wa P Diddy kupunguziwa pia vile vile tena muda wa kukaa gerezani. Kwa hiyo tukatarajia, tukategemea akatoka 23 Februari 2028, then uamuzi wa rufaa ukakuja ukaja ukasema bwana huyu jamaa inabidi atoke labda Februari 1 au inabidi atoke labda Januari au inabidi atoke Disemba 26.
No.
Chochote kinawezekana kama umenielewa.
Lote linaweza likatokea. Yeah, I got you.
Sijui umenisoma.
Yeah.
Inawezekana rufaa yake ambayo mawakili waliomba kupunguzwa muda au kubatilishwa kwa ile hukumu yake ikawa ndio imefanya kazi kweli, akawa amepunguzwa hiyo miezi mitatu. Lakini kama hiyo sio sababu, kwa sababu wanasema bado rufaa hukumu yake ya mwisho haijatolewa uamuzi wake, maana yake inawezekana amepunguziwa muda nje ya rufaa ya mawakili wake, then rufaa ya mawakili wake ikifanyiwa kazi, inawezekana muda ukapunguzwa tena zaidi, ukashangaa mwana anatoka hata mwezi Septemba 2026.
Zaidi. Huyu hapa.
Na huna la kusema kwa sababu kubwa, jambo
White party zinapigika tu kama
kubwa ambalo P Diddy anasifiwa nalo mahakamani humo ndani, umenielewa, ni kwamba tabia yake ya ushirikiano yeye na wafungwa wenzie, yep, tabia yake ya ushirikiano kati yake na wafungwa wenzie, ripoti zimeeleza kuwa amekuwa akishiriki shughuli za marekebisho vizuri za ndani ya gereza, program za maendeleo binafsi ameshiriki vizuri, kushiriki kwenye programu ya matibabu na marekebisho ya matumizi ya dawa za kulevya.
gerezani ndani.
Unaambiwa P Diddy ameshiriki vizuri kwenye hiyo programu ambayo inaitwa Residential Drug Abuse Program. Kwa hiyo ameshiriki vizuri kote, maana yake maendeleo yake ni mazuri ndani ya gereza. So tegemea lolote kutoka kwa P Diddy.
Ala noma. Diddy
Diddy.
White Pale
Kwamba zitaendelea.
vibaya mno.
Mimi simuoni akifanya tena.
Wewe unatoka gerezani, ulikuwa unachapa mvinyo ya gereza, unarudi unaenda kukutana na Ciroc.
Kweli. Na sio mvinyo wa gereza kwamba ilikuwa inaingizwa gerezani, imetengenezwa.
Imetengenezewa hapo. Cha ujugu.
Bana watu wabaya.
Alafu unaenda, alafu wakati unatoka unakutana na lile jambo lako Ciroc amekaa pale. Unaelewa bwana, mabumbu na nini? Unanielewa bwana?
Mimi sidhani kama Diddy akitoka ataendelea ule unyama wake wa yale mapati.
We.
Labda akitaka kwa prove wrong kwamba mimi sikuwa nafanya yale kwa ubaya, aendelee afu aendelee kuwa clean. Kwamba bwana mimi nilikuwa nafanya afu ni utaratibu wangu na kunipeleka ndani hakuja ni yeah, so kwamba nilikuwa nafanya mambo dati.
Of course. Yani mimi hakujaniathiri kutoa ile asili yangu. Mimi napenda kuenjoy life. Yani napenda kucelebrate.
Hiyo itakuwa watu wanaoenda watakuwa kwanza, sidhani kama watakuwa wana uhakika, kwa sababu unajua zile cameras ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba zimetegwa, unajua mkifanya mambo yenu mnakuwa mnarekodiwa bila kujua, afu baadaye wanakuja kwa blackmail na nini.
'Cause I got money.
So I hope yani kwanza watu wakiingia mle watakuwa na kamera zao wao kwanza kuspot kama kuna kamera kwa dada deki.
Oa, sisi tulikuwepo hapa, endelea kupata Smirnoff yako kama ni baridi kwa maana ya zile ice black, guarana na pineapple punch.
Yeah.
Hii vodka 21 yenyewe inahitaji tu kama kichanganyio ndo cha baridi ama ice ziweze kufanya jambo likawa jambo. Tunakutana kwenye kila maeneo pale ambapo tunahitaji kucelebrate au vibana, na kuanzia saa hizi game mara nyingi za kuna Yanga naona ameshinda mbili hapo, alikuwa anacheza Yanga hapo.
Yeah man. Yanga.
Yanga ameshinda mbili hapo, alikuwa amepita chini hapo boardroom kidogo kutizama.
Chana nao.
Kinyamwezi kabisa. Kwa hiyo tuachane nao. Au vipi?
Chana nao.
Tuachane nao. Sasa hii leo uliposema tuachane nao kuna watu waisha mind. Yaani kuna oh, jamaa vipi huyu?
Achana nao.
Bana, tukutane kesho kwenye Throw Party. Huyu ni Diddy. Ngoma inaitwa City Girls.
Hatari.
Shakutana na City Girls wewe. City Girls wa Bongo nani?
City Girls watu wabaya hao. Mmoja wapo ni baby mama wa P Diddy kati ya hao City Girls pia.
Watu hatari kabisa.
Yeah.
Mimi ni Traveler Bank kwa niaba ya Lesa C na DJ T.O.B 16 namba. Bye bye.
Unataka nitabiri leo? Jana nilitabiri Ronaldo apige on target wala afungi goli na kweli. Kweli hii hapa post yangu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.